MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Dr. Martin Luther King Jr. alizaliwa Atlanta, Georgia tarehe 15 Januari mwaka 1929 na kufariki Memphis, Tennessee tarehe 4 Aprili mwaka 1968. Alikuwa Mkristo mwenye asili ya Afrika, mchungaji wa Kibaptisti na mwanaharakati mashuhuri kutoka nchi ya Marekani aliyepigania haki za binadamu hasa Waniga wakati nchi hiyo ilipokuwa bado na sheria za ubaguzi wa rangi. Baadhi ya madhehebu ya Marekani hasa Waanglikana na Walutheri yanamheshimu kama mtakatifu mfiadini. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe yake ya kuzaliwa au tarehe ya kuuawa. Martin alizaliwa mjini Atlanta, Georgia, Marekani. Alikuwa mtoto wa mzee Martin Luther King Sr., ambaye pia alikuwa mchungaji na kiongozi wa kupigania haki za binadamu. Baba yake alimwita Martin Luther ili amheshimu huyu mtaalamu wa Kijerumani wa karne ya 16. Aliwaongoza wa Amerika weusi kupinga ubaguzi wa rangi uliokuwepo katika sehemu za USA mpaka miaka ya 1960. Katika mapambano hayo alifuata mapokeo ya Mt. Agostino. Katika kanisa alieleza ya kuwa kila mtu amepewa na Mungu heshima yake, hivyo sheria za nchi na serikali zinazovunja heshima hiyo si za haki. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Aliwaita watu kupinga ubaguzi hata dhidi ya serikali na polisi, lakini bila kutumia mabavu. Watu waliongozwa na Martin Luther King waliandamana mahali pengi, wakanyamaza, wakipigwa na kukamatwa, wakaingia katika hoteli, shule na vyombo vya usafiri vilivyotengwa kisheria kwa watu weupe, wakasubiri mpaka polisi ilipoitwa na kuwakamata, wakapokea adhabu na mapigo. Baada ya miaka kadhaa, mapambano kwa silaha hizo za amani yalishinda. Mahakama Kuu ya Marekani na serikali kuu zilitangaza ya kuwa ubaguzi wa rangi katika mikoa mbalimbali hauruhusiwi kuendelea. Mwaka 1964 alipokea tuzo ya Nobel ya amani kwa sababu ya kutetea haki bila ya kutumia mabavu. Hata hivyo, aliuawa kwa kupigwa risasi na mteteaji wa ubaguzi wa rangi mwaka 1968. Baada ya hapo, ujumbe wake ulizidi kukubalika na sheria mbalimbali zilibadilishwa. Anahesabika kama mmoja wa watu wakubwa wa Mungu katika historia ya kanisa. Huyo ndiyo Martin Luther King, Mkristo aliyepigania uhuru wa mtu mweusi duniani. Pia usikose kusubscribe chaneli hii, kushare na kukomenti.